Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Bo, kitu gani nasahau? Kitu mimi nasahau ni nini? Wakati nasikia radio yenu asubuhi pale, okay, wanazungumzia kuhusu nani, ule kocha alikuwa kocha wa 17, hata hakukuwa kocha wa under 20.
Bakari Malima.
Yeah.
Bakari Malima.
Bakari alikuwa kocha wa 17, hakukuwa kocha wa under 20. Unasikia? Ya kwanza ile. Ya pili, kitu nashangaa anasema kama Zahera Mwinyi anadanganya nani kusema kama Mzize yeye ndio alimpeleka kwa Nabi kule Arusha hivi na hivi. Nikashangaa sana. Okay? Wakati Nabi akasema Nabi anakuja kuangalia mazoezi kila siku pale, ndio akaona huyu mchezaji ni mchezaji mzuri, aje kufanya training huko. Vitu ya uongo. Nabi kwanza hata uwanja Fuati under 20 alikuwa na train, Nabi ajui, hakuwa anajua. Okay? Kitu mimi nasahabu ni nini? Kitu kiena nisahabu kusumulizia ni kusema kama ule kijana, watu wengi hawajue kama klabu ya Yanga ilipokea email ya Olympique de Marseille. Olympique de Marseille ni timu ya Ufaransa ya ligi kuu, inacheza Champions League kila mwaka. Olympique de Marseille ile ilituma barua email ya kuomba ule kijana Clement Mzize ende akatrain afanye try ya wiki 3. Tiketi inakuya ya ndege na barua, wakatuma email nyingine ubalozi wa Ufaransa kusudi wasaidie kwa kuweza kutoa visa. Unasikia? Sasa swala yangu, mchezaji uko na chance ya kupata bahati, timu ya ligi kuu ya Ufaransa inakutumia, sio wasema tunatuma invitation, tunamuita mujiandae nyi wenyewe, mulipe tiketi ya ndege, mufanye vitu yote ya kwenda ubalozi nyi wenyewe. Hakuna, wanakutumia tiketi ya ndege na wanakutumia barua ukachukue visa, si hivi? Niambie, kwa nini ule mchezaji akusafiri? Kwa nini akwenda? Na ile ile muda nakia kusikia Kandolo ananiambia, coach, unajua banamtuma nani Singida, nani wanamtuma Singida, balisha muingiza ku system. Sasa aha, kweli na njoo ilikuwa hivi kitu kama ile, nikashangaa. Kisha watu wanajiuliza kwa nini kocha si wa Tanzania, wachezaji wetu awende kuwa wengi wende wacheze Ulaya gisi Congo, Senegal, Morocco wanaenda. Mfano moja tu ile. Wewe uko na bahati wanakutumia tiketi ya ndege, mchezaji wao asafiri, unakatala?
Hapana.
Basi nadhani kama watu wakaelewa ile, mengine yote wataelewa kwa sababu gani ule Clement alitafuta kwenda Singida.
Okay.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.